Nyamisocho vipi? Wanasoma wasomi.
Mheshimiwa Mbunge.
Na kuhamasisha uandikishaji. Sasa mimi nikasema sisi ni wanasiasa na huu ni wakati wa kutafuta dola. Tunaanzia ngazi ya chini ya serikali za mitaa. Kwenye katiba ya nchi ibara ya 145 ndio imetambua kuanzishwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Inasema chimbuko la uongozi na maendeleo ni hapo kwenye nini? Serikali za mitaa. Alafu ibara ya 146 inaonyesha sasa namna ambavyo umma kwa baada ya kuwa na serikali za mitaa mnaweza mkajijenga wenyewe namna ya kujiletea nini? Maendeleo. Na hapo bahati nzuri mmeuliza maswali ambayo tunaanza kuanza mwenyekiti wa kitongoji anatoa majibu, jambo linalomshinda mwenyekiti wa kitongoji linakuja kwenye ngazi ya nini? Ya kijiji. Na kwa mujibu wa katiba yetu, serikali ya kijiji ni serikali kamili. Yaani wakishafanya maamuzi serikali ya kijiji, jambo likaanzia kwenye kamati ndogo ndogo au likaibuliwa na wananchi, alafu likaenda halmashauri ya kijiji ambayo ina wajumbe 25, sio?
Ndio.
Alafu ikaenda kwenye mkutano mkuu wa kijiji ukaridhia hilo jambo, hata rais wa nchi hawezi kusema kuanzia leo nimeifuta kwa katiba yetu. Maana yake amefuata nini? Mchakato katika mambo ambayo ni level ya kijiji. Kwa maana yake ni nini? Ni kwamba uchaguzi huu ni watu tu wanaupa uzito mwepesi, lakini kimsingi ni uongozi muhimu katika nchi, na ndio maana miradi yote hayote juu kwenye miti iko kwenye kitongoji fulani, kwenye kijiji fulani, kwenye mtaa fulani, kwenye kata fulani. Kwa hiyo nikaona jambo hili ni muhimu sana na mimi niwepo nije shiriki niwasalimie. Au nimekosea? Kwa hiyo mtu asije akaandamine uchaguzi wa serikali za mitaa. Miaka 5 mnaangalia mmefanya kazi na vipi, watu walipokeaje? Watu wa Magoma hapa, nyie miongoni mwenu mtakuwa mwenyekiti wa kijiji. Uongo kweli? Aliyopo ndio mnamjua. Lakini vivyo hivyo kule Nyamwigura. Kwa hiyo ni kwenu kimsingi. Sisi tutakachofanya kwa mfano kama mbunge wakati wa uchaguzi tukishaanza ratiba, kwa sababu unajua uchaguzi ukifika kuna mambo mengine hapa watu wanafanya ile kwa bahati mbaya au kwa kutojua sheria au siasa. Yaani wewe sasa hivi kwa mtu yote akili mjanja tu anajua mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Uongo kweli? Si wote tunajua. Na mwakani ni uchaguzi, uongo kweli? Sasa unaenda kwenye kijiwe unakuta Chadema, maana sisi hapa ndio wapinzani wakubwa, sio? Chadema wamejipanga kuweka mgombea kwenye kijiji au kitongoji hicho, na wanajua kiongozi wenu pale wa CCM ana nguvu kweli kweli, wanaanza kumchafua kwa chokochoko. Alafu bila kujua unapiga makofi au unashangilia, unapokea hoja. Mwisho wa siku unamchafua kiongozi wako ambaye mlimtegemea, alafu wale wanaweka mtu, alafu unashindwa kwenda kucrash kwa sababu na ulikuwa sehemu ya nini. Kwa mwaka huu wote ni siasa tangu umeanza. Hata mikutano ambayo wanafanya ni siasa. Hata kwenye mitandao ni siasa. Na mwakani yote ni siasa. Siasa itapoa baada ya uchaguzi mkuu mwakani. Wakishinda uchaguzi wa mwaka ukiisha, kama utakuwa maokota okota, watawatumia kama mawakala kutafuta kura zao. Tunakutana nao. Sasa tunakuja hapa na diwani, itisha mkutano wa kijiji, mwenyekiti aitishi. Yegura. Yes. Ukipoteza kijiji, unataka mwenyekiti diwani afanye ziara. Maana uchaguzi ni mwaka huu. Sisi uchaguzi mwakani mpaka hapo kwenye mwezi wa 10. Kuna miezi mingi hapo, karibu miezi 10, 10 na kitu, sio? Sasa natakiwa diwani afanye kazi, mbunge afanye kazi. Sasa unamtuma nani afanye kazi kwa ndani mkutano? Unampelekea nani miradi asimamie? Nimekuja hapa nimewasalimia kwamba Nyamisocho wewe, si ndio? Simulielewa nilikuwa namaanisha kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu najua nilikuja wakati wa kampeni mvua inanyesha. Mkasema eneo hili sisi shida yetu kubwa ni shule ya msingi ya Misocho. Si ndio?
Ndio.
Sasa leo nikienda kusimama kule ni jambo lingine, lakini watoto unajua wanasoma. Shule imefunguliwa. Hiyo sio siasa?
Ndio.
Kwamba tuliahidi na tumefanya nini? Lakini waliosimamia ni mwenyekiti wa kitongoji kile wa chama chetu na mwenyekiti wa kijiji kile wa chama chetu na diwani wa kata connection hapo, si ndio? CCM oye. Kwa hiyo ikikosa sasa hivi pale Nyamisocho tusingefanikiwa. Kwa sababu ungefanikiwa sema tuahidi.
Hamkufanya ili wapate hoja ya kisiasa. Kwa hiyo jambo hili la uchaguzi ni jambo la msingi. Kwa sababu hebu tuongee na watu wetu kwanza, tuwaeleze umuhimu haya mambo na tujipange. Haya mnaoelezwa hapa inaweza huwezi kuambia kwenye mkutano hapa. Kwa hiyo tutazungumza habari zingine. Sasa ndugu katibu na mheshimiwa ujumbe, mimi nimekuja tu kuwasalimia, lakini kuna mambo machache nataka niwakumbushe. Zina fedha nyingi za miradi ya maendeleo kata 26. Kata ambayo inaongoza kuwa na hela nyingi za maendeleo ni kata ya Binagi. Uongo kweli? Kweli. Hii kata hii ndio kata ambayo inaongoza kupata miradi ya maendeleo. Maana silaha ya kwanza ya kiongozi wa kisiasa kuingilia kwenye kitongoji au kwenye kijiji au kwenye kata au kwenye jimbo na rais kwenye nchi ni namna ambavyo mhudumie watu wako. Vijiji vyote hivi. Kienda pale Nyamwigura, ile shule ilikuwa hofu ya hofu kweli. Hapo mimi.